Audio Jungle. Audio Jungle.
Karibu tena mtazamaji wangu wa Zero Factor Exclusive ya Triple Updates. Hapa tunakuwa tunapeana zile interview kali kali na wasanii na watu maarufu tofauti tofauti. Lakini nilikwambia kwamba nitakuwa na mfululizo wa series ya interview na wasanii kutoka TripleMedia ambao wote wamebase kwa upande wa comedy. Kwa leo tuko na msanii wetu watatu kama sikosei, na yeye atatufahamisha mambo mengi kuhusiana na sanaa yake pamoja na maisha yake kwa ujumla. Wapo watu wengi ambao wanampenda na wanamtazama na wanatamani kujua mambo mengi kutokana na kazi ambayo anaifanya, na vile pia ni msichana mdogo pia. Kwa hiyo tunatamani kujua mambo mengi kuhusiana na maisha yake na kuhusiana na sanaa yake. Jina langu mimi ni Kido. Check kupitia Instagram page yangu kama Kido141 KIDDO141, and also wacheck Sell and Buy ili wao waendelee kusimamia mchango mzima wa kwako wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ziko used kupitia njia tofauti tofauti, online, physical kukuletea na vitu kama hivyo. Kwa stick with me mpaka pale mwisho ambapo tutakuwa tunamalizana na mwanadada huyu. Okay, mimi simtambulishi kwa sababu huyu ni tofauti na wajana nilikuwa naye. Huyu ana maneno mengi. Nitamwacha ajitambulishe mwenyewe jina lake, alafu atueleze kwa ufupi kuhusiana na historia yake mpaka alipoingia kwenye sanaa ya uchekeshaji hapa TripleMedia.
Kwanza kabisa tukianza kwenye upande wa majina. Jina langu kabisa ambalo nilipewa na wazazi wangu pale aliponitoa kunileta duniani. Naitwa Pendo Emily Manento. Ila sina jina moja, nina hayo matatu.
Matatu.
Pendo Emily Manento ndo jina ambalo nimezaliwa nikapewa, nimebatizwa, nimesoma hilo hilo. Lakini pia nilipofika likafani hivi, nilipobatizwa nikaitwa Haika. Hilo ni jina la pili linakuja. Haika ni jina langu, lakini ni jina la ubatizo, ila ni jina ambalo halijazoeleka sana. Sehemu nyingi ukizungumzia Pendo au ukizungumzia Sambode Manento utanipata vizuri.
Sambode?
Sambode Manento, yani Pendo Emily Manento.
Okay.
Of course. Na jina la tatu Tete Mishuzi. Hilo ndo jina ambalo nalitumia sana kwenye sanaa.
Tete Kwa nini jina hilo?
Mishuzi.
Kwa nini jina la Tete Mishuzi?
Tete Mishuzi kabla haijawa Tete Mishuzi ilikuwa Tete kama Tete. But nilivyoanza sanaa ndo likaja na Mishuzi. Kivipi? Mama yangu aliniambia sosi ya kuniita Tete kwa sababu Tete sikujipa.
Okay.
Ili nimelikuta naitwa. Aliniambia alivyonizaa, nilipofika ule umri wa mtoto kuanza kutamka neno moja moja. Nilijifunza kutamka neno Tete badala hata ya kuita mama. Kwa hiyo hiyo ikapelekea waniite ili linitoke mdomoni, kwa sababu kila kitu nilikuwa natamka neno Tete. Matokeo yake likakua ndo likawa jina. Nilipofika ule muda wa kujipa majina ya kisanii, kuna sekondari kuna ejifani hivi ya kujipa majina.
Kisanii,
Nikalikuza. Nilikuwa nikijiita the boss lady, Tete the boss lady.
We.
Ya, na nilipoanza sanaa kutokana na brand yangu ni ya kujamba. Kwa hiyo nikatoa boss lady nikaweka Tete Mishuzi.
Bwana, mimi sijui kama unakuwa unacheka kama mimi ninavyokuwa nacheka namna hii. Huyu ni msichana, age yake hata ukiangalia utakuwa unamkadiria kwenye 20 something hivi, lakini yeye tayari ana brand yake kubwa ambayo mwenyewe anajiita Tete Mishuzi. Kwenye clip nyingi kama unafuatilia video comedy za TripleMedia au Triple Comedy, utakuwa unamwona Tete ni msichana fulani ambaye ni mtata kidogo. Anaongea kupita maelezo, yani ni muongeaji, na katika uongeaji wake ndo hapo sisi wenyewe hapo tunapata furaha na tunacheka. Tete design yake ni ya Kiswahili kidogo, hata unapomuona mwenyewe kavaa zake kijora chake mwenyewe, hana maneno, kapaka wanja wake mwenyewe, kapaka lipstick yake mwenyewe, kavaa lens zake, lakini kichwani Akaamua kunyoa kiduku. Kwa nini kiduku? Tangu mimi naanza kumuona Tete katika hizi video, namuona ni msichana ambaye ana staili yake ya nywele. Kama hajaweka rangi basi kwenye kiduku chake atakuwa ameiacha kwenye natural color, nikimaanisha kwamba ameacha nywele kwenye rangi ya black, ataweka bleach huyu, ataweka rangi nyekundu. Kwa nini binti, hata kama umeamua kufanya sanaa, kwa nini umeamua kunyoa kiduku na mara nyingi unakibadilishia rangi?
Nilikuwa nasuka na nilikuwa na nywele mpaka mgongoni.
We.
Lakini wakati naanza sanaa, kabla sijawa na brandi, niko na dandia dandia brandi za watu, nikaona nywele zinanifanya na kuwa mtu kunitambua ni ngumu, kwa sababu leo una rasta, kesho una wigi, mtu inakuwa kukutambua kwa haraka, kukukalili inakuwa ni vigumu.
Kesho.
Na Watanzania wanapenda kitu fulani cha kijinga, yani uwe na muonekano fulani ambao utakuwa wa tofauti wa kukufanya wewe uonekane huyu naye. Huo ndio muonekano ambao utamfanya ukae kichwani mwake. Kwa katika kutafuta staili ya kiduku nilinyoa staili nyingi, shoga yangu. Kwanza nilianza kuzipunguza humu. Nikaacha nywele, nikanikichana nazileta hadi hapa kama nimevaa kofia. Lakini nikaona bado. Ndio nikakinyoa hichi kiduku. Na kuhusu swala kubadilisha rangi, huwa natafuta utofauti. Mtu asikukalili katika sekta moja. Kiduku sitokitoa, ila rangi zote nitaweka.
Kasema kiduku afanyaje? Akitoa ile rangi zote ataweka. Tete, kwenye jamii tumezoea kwamba haircut za design hiyo, yani unyoaji wa viduku na vitu kama hivyo, umekaa sana kwa vijana wa kiume. Vipi kwako wewe kama binti, unahisi jamii inakuchukuliaje? Kwa sababu ukitoa sanaa wewe ni Mtanzania wa kawaida, wewe ni mwananchi wa kawaida, wewe ni msichana ambaye unategemewa na watu fulani. Unahisi jamii inakuchukuliaje? Yaani wewe mwenyewe unaona jamii inakuchukuliaje kutokana na style ya nywele ambayo umeiweka?
Tena hapo sio kwamba ni wa kiume tu. Hata wa kiume wenyewe hawatakiwi kuweka kwa sababu wanaonekana wauni.
Hawataki kuweka. Kabisa.
Sasa vipi mimi msichana? Wakati nafanya haya yote haya niliyajua yatatokea. Lakini unapoamua kutengeneza maisha yako, usiangalie fulani atasema nini na nani atakuona vipi. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa Watanzania ambao mapokeo ya awali yanakufikiria ovyo. Lakini nilipata changamoto sana na maneno mengi ya ovyo niliponyoa. Halikadhalika nilianzia katika upande wa familia yangu na kila kitu, lakini kwa kuwa mimi ndo natambua kitu gani nakifanya na kwa nini nimenyoa, mimi ndo ninayejua. Mtu mwingine kumwaminisha ni ngumu. Unaona, atakuja kuamini baadaye, lakini mwisho wa siku sasa hivi watu wanapokea kutokana na nini? Wanaona mtu anacheza ni Mswahili. Na ukipita Mbagala, Buguruni huko Mtoni Mtongani, mademu wale micharuko kama mimi ndo wamefanya vitu kama
Ndo amenyoa hivyo, ametia zake bleach mwenyewe, rangi yake nyekundu inawaka.
Kwa hiyo mtu anakuja kukuelewa ulikuwa na maana gani mwishoni. Unatakiwa mwanzoni upige tu moyo konde uweze kutambua kitu gani natafuta.
Okay. Tukija hapo kwenye kitu gani unatafuta? Nini malengo yako katika sanaa ambayo unaifanya? Sanaa ya uigizaji, especially kwenye upande wa comedy, nini malengo yako ya baadaye?
Malengo yangu ya baadaye ni kufika mbali sana. Tena ikiwezekana kuwa ndo the best. Yaani ndo mwanamke pekee ambaye anafanya comedy, kwa sababu sijaona Tanzania mtu ambaye anacheza comedy kama yangu. Sijaona, kutokana na kwamba wasichana wana tabia ya kuwa na aibu.
Yeah.
Sasa unapotaka kufanya kitu uonekane, lazima mshipa wa aibu utoe. Kwa hiyo malengo yangu ni kufika mbali ili niweze kufanya, kwa sababu mwalimu anapokwenda chuo kusoma nia yake ipo siku ashike chaki afundishe.
Kabisa.
Na msanii anapotaka kuanza kufanya sanaa, mwisho wa siku awe star, aonekane mbele za watu ili mambo yake yaweze kwenda. Nadhani nimekujibu.
Umenijibu vizuri sana. Mimi natamani nikuulize swali jingine. Tukirudi kwenye maisha yako na mipango yako ya baadaye. Najua hii ni dream ya kila msichana, si ndio? Siku moja uwe na familia yako. Na wewe una ndoto kama hiyo, siku moja mimi kama Tete natamani niwe na nyumba yangu, na mume wangu, na watoto wangu. Au nao?
Sina mtoto hata mmoja na sina mume. Ila nina dream za kuwa na nyumba nzuri, maisha mazuri na mtoto mzuri. Hapo kwenye upande wa mume bado.
Wakaka mmemfanya nini Tete jamani?
Anawaza kuwa na nyumba nzuri, familia nzuri na kila kitu, lakini hawazi kuwa na mume. Kwa nini? Wamekufanyaje hawa ndugu zangu? Na unawagusa sana kila unapoongea, unakuwa unawagusa kwa ukubwa. Kwa nini? Kwa nini wanaume wamekufanya nini? Wanaume
Kiukweli naweza nikasema hawajanifanya kitu.
umeamua tu.
Sio kuamua, ila mi niko kwenye stage ya ukuaji. Kuna watu walionitangulia, wamepita kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye nini. Ukisikiliza ni migogoro, migogoro, migogoro kiasi kwamba mtu unavunjika moyo. Unavunjika moyo kwamba hivi na mimi nikiingia itakuwaje? Sasa sehemu yenye migogoro usipangie pani za kuingia mbio mbio. Inabidi utulie. Of course siwezi kupata mtoto bila mume. Kwa sababu ashuki kwenye mti huyu. Ila siwezi kupanga habari ya mume sasa hivi. Na mwanaume atakayekuja kunioa mimi ajipange. Ndio maana nataka niwe na kila kitu kwanza alafu ndo aje kwangu.
Kwa unataka kutuambia Watanzania kwamba wewe ni
Tete Mishuzi.
I mean, uko single?
Niko single. Niko single.
Jamani, hao watu wote wa Triple Comedy wote wako single. Sijui jamani, au kuna sheria kwenye mkataba imeandikwa kwamba no mahusiano, no mapenzi kwenye kazi?
Sheria wala mkataba huo hakuna, na hakuna sehemu ya kazi ambayo inakataza mtu asiwe na mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ni maisha binafsi. Ila Triple tunajielewa. Nijizungumzie mimi, kwa nini kwa sasa hivi niko single? Kwa sababu natafuta nafasi fulani katika maisha yangu, si ndio? Ili nije kuwa mtu fulani. So kwa kipindi hiki nikiwa na mwanaume ataniendesha kutokana na the way nilivyo.
Yeah.
Utasikia acha sanaa, sijui hizo nywele kanyoe. Hayo ndo mambo mimi nisiyoyataka. Wanaume wajifanya na visheria sheria fulani vya ajabu ajabu ambavyo kwa mimi msichana nikishapenda nitaharibu kazi yangu, nitamsikiliza yeye. End of the day atanitesa katika swala la mapenzi na nishapoteza mwelekeo.
Tukazie hapo hapo. Mabinti wengi tumekuwa kwamba katika hii stage ya ukuaji ambayo wengi wanapitia, tunakuwa tuna ile dhama ya kwamba inabidi umsikilize mwanaume kwa sababu mwanaume ndo kichwa. Hatukatai mwanaume ndo kichwa, lakini kwa nini unahisi tunakosea tunapokuwa tunawasikiliza japokuwa wao bado hatujawatambulisha makwetu na hawajatuoa? Tunakosea wapi? Au inatupasa tuwasikilize au tusiwasikilize?
Kiutaratibu wa Kitanzania, mwanaume anapaswa asikilizwe. Na ndio maana wanavimba, ukiuliza mie kichwa upo. Lakini sasa katika kusikiliza kwa tunanyanyasana na sisi wanawake tu. Mimi yani alikadhalika nitanyanyasika mimi. Kwa sababu nitakachokifanya mimi anajiona yeye ndio yuko sahihi, mimi ninakosea. Oh, ukitaka kunitoa uti kavae sijui wigi la nini? Nikivaa wigi atanijua nani? Nataka nipite sehemu niombe selfie. Unaona niambia nikavae wigi na huu. Kwa hiyo kuwasikiliza kuwe na mipaka, ukisikiliza sana unaharibu maisha. Kuwasikiliza kupo, lakini kuwe na mipaka. Sasa ili tuweze kwenda sawa, lazima kwanza mimi nijipange, nifikie pale ambapo mimi ninapataka, then tutaelewana. Lakini kwa sasa hivi ataniendesha. Tena ataniendesha haswa. Nimemaliza.
Jamani, anaongea huyu, amewambia hapo kusikiliza kuwe na mipaka. Endelea kwa check sell and buy ili waendelee kusimamia mchango wako mzima wa kuuza na kununua bidhaa ambazo wewe unahisi ziko used kwako, lakini kuna mtu mwingine anaweza kuzitumia. Endelea pia kucheck kupitia Instagram page yangu kama Kido141 ili tuendelee kupata story mbili tatu, na hii ni Zero Factor Exclusive. Okay, Tete, kwenye kuongelea mambo mengi ambayo tumeongelea, wewe ni mwanaume wa design gani ambaye unahisi huyu ni kidate naye anaweza kawa baba wa mtoto wangu according to you?
Napenda mwanaume gentleman. Ambaye anajitambua, anajua misingi ya maisha na anajua nini, kwa nini aliitwa mwanaume. Kuna wanaume wapo tu ila hajui kwa nini yeye mwanaume.
Kama wale waliokuwa wanazungumzia jana hawatoi hela za matumizi.
Of course, kama hao. Ila mwanaume ambaye ana misingi ya maisha, ana mipango ya maendeleo. Na pia mwanaume ambaye anajali. Of course ajali kazi yangu, aniheshimu, nawe mtu wa kwanza kunilinda.
Najua ukipata mwanaume ambaye ni gentleman, yuko smart na nini na nini, atapitia changamoto za marafiki zake kuambiwa mbona mkeo nini nini. Anatakiwa awe mtu wa kwanza yeye kunitetea pale. Lakini naye akiogopa akiwa na tutashindwana. Kwa mwanaume mwenye misingi imara ya kiume ndio mwanaume ambaye napenda niwe naye.
Jamani, mwanaume mwenye misingi imara ya kiume kokote ulipo, Tete anatafuta mtu wa design hiyo huku ili aweze kujenga naye familia. Tuendelee zaidi kwenye upande wa kazi yako ambayo unaifanya. Vipi kuhusiana na clip yako, I mean video zako ambazo zinakuwa ziko posted na watu wengi tunazitazama. Ni ipi kati ya zote ambazo ushawahi kuzifanya unahisi hii ni clip ambayo imenifikisha mimi hapa nilipo, yani imenifanya mimi niwe Tete ambaye kila mtu ananifahamu?
Yeah. Nimefanya clip nyingi sana. Na naweza nikasema kwa sasa hivi nacheza kwenye brandi tatu kama sio mbili. Ukitoa Mishuzi peke yake, kuna Marwani ambayo jini mara nyingi hupanda kwa yule partner wangu Kabocha. Alafu kuna Side Chick. Sasa wakati tunaanza kutafuta brand ya Mishuzi, maana Mishuzi ilikuja katikati ya sini. Awali nilipokutana na Kabocha Triple, tulishuti clip ya kwanza ambayo nilionekana nina mimba. Nilikuwa nimesuka rasta hapo sijanyoa. Nina mimba, then nimeenda kwa Kabocha na yeye ni mwanafunzi, so akawa anaikataa. Ilikuwa ni ya nafsi na nafsi. Lakini the way ambavyo niliingia kwenye ile clip, niliact nimechoka sana na ile mimba, alafu nimefukuzwa. Kwa hiyo katika style ya kukaa nikajikuta nakaa huku, kabla sijakaa nimejamba. Kabla sijakaa nimejamba. Kwa hiyo nikawa nimejamba mara tatu mfululizo, hapo nataka kukaa. Kwa hiyo ilivyokuja kutoka ile clip, mapokeo ya kujamba yakawa yamepokelewa vizuri. Hapo ndo
Mishuzi ikaanza.
Haianzi hapo. Tukaanza kuilea kidogo tuone itapokelewa. Tukapiga clip ya pili ambayo niliongea sana na nilisifia sana kujamba. Unaona, kiasi kwamba niliponda hata familia eti mzee anajamba sana nyumbani na nini na nini. Ilikuwa ni clip ya pili. Nilikuwa natafuta ugali, kwa hiyo nilimwambia mzee tulia. Unaona, ilikuwa ni clip ya pili. Nikajamba, nikaona mapokeo yakawa mazuri. Kwa hiyo hapo ndo tukaanza kuumiza akili mimi, Kabocha, nasema na bosi, na naweza nikasema kampuni nzima. Kwa nini tusiilee brand ya Mishuzi? Tete akasimama kama kichwa cha brand. Ndio ikaanzia hapo.
Tete Mishuzi.
Tete Mishuzi. Kwa kwenye kupiga piga nikaja nikapiga clip moja ambayo naipenda sana. Kwenye upande wa Mishuzi. Tulipigia, ilikuwa inaonekana natoka choo, yani niko chooni, then Kabocha anataka kuingia. Sasa amebanwa, kwa zile fujo zake tukaanza majibizano mlangoni nilivyotoka. Mwisho wa siku Kabocha nikamwambia njoo nikuonyeshe shughuli, maana nina barabara na nini, kama unaweza kupita kwenye njia hizi na nini. Alipenda Mishuzi. Nikamfurumua na Mishuzi. Ile clip ilipiga viewers wengi na ndio ikasababisha Mishuzi ikaanza kuzagaa mtaani, Tete Mishuzi, Tete Mishuzi. Kwa ile clip ilinifanya brand yangu ikue. Wanaipenda sana. Kutokana ndio clip ya kwanza ambayo ilinifanya nionekane Tete Mishuzi.
Tete Mishuzi.
Pia katika brand ya Mishuzi ni tukaja tukazaa Marwani. Tulizaa kivipi? Clip ya kwanza kuonyesha majini ambayo Kabocha alipandisha ilikuwa ni clip moja tumekaa kwenye godoro. Yani ni ghetto kwa Kabocha. Sasa nimekwenda nataka pesa, sijui niende kwenye vigodoro, sijui mara mama anaumwa, yani sababu unajua ukiwa unatafuta hela kwa bwana utatoa uongo hapo. Hata wewe unayafanyayo hayo. Sasa nilivyotaja vitu vingi na pesa zile, Kabocha na akaona hapa na chuno hapa. Akapandisha jini, sio kwamba alimaanisha na mashetani. Alilipandisha ili kunitisha mimi nisiombe hela.
Usiombe hela.
Mapokeo ya ile clip yakawa mazuri Na ndio ilikuwa clip ya kwanza ya Mashetani.
Ya Mashetani.
Tukaona la. Ingawa pale tulipiga zote mbili, Mishuzi ilikuwepo na Mashetani alikuwepo. Tukaona kwa nini tusiilee Mashetani? Tukaanza kuilea hiyo brand ya Mashetani, tukaenda nayo, lakini pia tukakaa, bosi wetu akasema kuna kitu nataka niongezee. Kuna changamoto fulani zipo nyingi sana kwenye masuala ya simu, usaliti na nini. Mnaonaje kama mkipiga hiyo? Tukaijadili, tukaona itakuwa ni nzuri, ambayo ndo hii inaitwa side chick. Kama unaona nafumania sana na nini. Ni vitu ambavyo vipo vinasumbua.
Yeah, vipo kwenye maisha.
Kwa hiyo tunafanya hivi at least kutoa funzo kwamba unasalitiwa kwa staili hiyo. Ndo hapo ikazaliwa side chick. Clip ya kwanza kupiga side chick nakumbuka tuliipiga pale, ilikuwa nimesimama na Kabocha ndo amesimama anaongea na simu, afu ananiponda sana kwa huyo mwanamke mwingine. Huku na huku nikamkuta pale tukagombana, lakini punde si punde kumbe na mimi ninadanga na mimi nachepuka. Simu yangu ikaita, mapokeo sasa ya simu mbele ya Kabocha, hapo ndio ilikuwa shughuli. Pata picha umefumaniwa, yani unaongea na danga, alafu unayemsema yuko pembeni. Unabaki tu Kabocha akajua tayari hapa nishaliwa. Kichobakia tu nikabidi mimi sasa ninajifanya nimeenda pale nimefura kaa kiboko kama swala, ikabidi nipoe. Ndio clip ikaanzia hapo. Tukaona mapokeo yake ni mazuri. Kwa sasa hizi tunakunguta zote. Kuna muda anaruka Mashetani, kuna muda anaruka side chick.
Okay. Ametuelezea kuhusiana na brand ambazo yeye anazifanya zaidi. Hapo ametuambia kuna brand ya Mishuzi, kuna brand ya Side Chick na kuna brand ya Maruani. Zote hizo anazifanya Tete na partner wake ambaye ni Kabocha. Tete ni msichana ambaye ana jitihada nyingi sana katika sanaa ambayo anaifanya, na ni kitu ambacho Watanzania wengi tunajivunia kwamba tuna wasichana wengi siku hizi tumeamka na tunaamua kufanya vitu ambavyo ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Kitu ambacho natamani kujua, timu yenu nyie ni kubwa kidogo, iko kwenye group, in form of group, mko zaidi ya watu 6 kama sikosei. Mna kopi vipi mazingira hayo ya kuishi wachekeshaji wengi hivyo? Hamuoni kama ushindani ni mkubwa au nyie kwenu ni sawa kwa sababu kila mtu ana kipaji chake, lakini kipaji ni kimoja, mimi nahisi ni cha kuchekesha. Hamuhisi ushindani kati ya nyie kwa nyie, yani hamna mabifu yale ya ndani kwa ndani kwamba fulani mimi natamani nimpiku ili mimi ndo niwe mkubwa zaidi au vitu kama hivyo?
Na ndio maana tunafanya vizuri.
Kwa hiyo mabifu yapo, mabifu ya kazi au mabifu beef?
Mabifu ya kazi yapo. Kwa sababu mimi sitaweza kukubali kuona Eva amenizidi. Na ndio maana Triple inabaki kuwa juu. Kwa hiyo kukaa wengi ama hivyo kama unavyosema group, wote tunafanya kitu kimoja, ila tambua kila mmoja anacheza na brand yake. Ni kwamba tunashindana, nicheze vipi ili niweze kumpita Ndusu. Ingawa Ndusu anacheza hakuna kukasirika. Lakini katika uchezaji lazima nitafute namna ambayo mimi nitakuwa juu. Kwa hiyo tunajikuta kila mtu anataka kuwa juu. Na ndio maana Triple unakuta na wasanii wazuri na wanajua kitu gani wanafanya. Hiyo inasaidia. Kwa sisi kwetu sio changamoto kwamba eti kuna kitu tunatukosti, no. Na hatuna bifu za ugomvi. Nachoshukuru ni kwamba tunapendana sana, na hata kama nina idea tunashirikiana. Unaona, ili kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo hilo kwetu sio changamoto, ila ni faida kubwa, kwa sababu inakufanya akili yako muda wote kuwa active kutafuta namna gani nitaweza kumshinda fulani. Tena hasa katika kipindi cha live. Mtu unakaa kabisa unaandika, yani. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri. Sisi kwetu ni kama furaha tu kwenye kipengele hicho.
Kwa mara ya kwanza jana Tete alikuwa live kwenye comedy, alikuwa anaruka live huko akiwa anachekesha watu ambao yeye hawaoni. Natamani atupe experience ambayo aliipata jana. Ni experience gani ambayo uliipata jana wakati umeanza ile ulivyoambiwa na director tu action, kitu sasa kinaenda live, hakuna ile kucut, kuredo, kufanya vitu kama hivyo? Ni experience gani ambayo uliipata jana usiku?
Cha kwanza watakiwa Watanzania watambue, na wewe pia utambue, mimi ni msanii. Msanii ni zaidi ya mwanajeshi, ni zaidi ya mtu yoyote.
Ni zaidi ya mwanajeshi, pia ni zaidi ya, naweza nikasema sijui nifananishe na nini, kwa sababu ninaweza kuplay part yoyote ile. Kwa hiyo nilichokifanya hapa jana kwanza ni wajibu. Na pia ni miongoni mwa kazi, kwa sababu mimi ni msanii na ninapaswa kufanya hivyo. Na pia ni mchekeshaji ambaye nacheza comedy. Kwa hiyo kusimama hapa kujichekesha na kamera kwangu ni kazi ndogo. Ingawa kidogo ina changamoto. Unajua la unazungumza watu wanaona wanacheka. Sasa wewe utahisi watacheka ila unacheka na kamera. Ndio maana nasema msanii ni zaidi ya kazi yoyote Tanzania nadhani. Ila ukishakuwa msanii basi uone ugumu wake. Kwa hiyo sikuona ugumu sana kwa sababu nilifanya kitu ambacho nakipenda. Hakuna kitu kizuri kama unafanya kitu ambacho unakipenda mwenyewe kutoka moyoni. Kwa hiyo kwa kuwa sanaa ndo maisha niliyochagua, basi popote nitakaposimamishwa nitaplay vile ambavyo nimetakiwa kufanya.
Basi huku mtaani kwetu kuna maneno kama haya, Kabocha na Tete ni wapenzi. Kutokana na kwamba kwenye clip karibia tuseme zote, karibia zote wako pamoja na wao wanaact kama wapenzi. Kuna ukweli ndani ya hayo mambo hayo? Nje sasa ya kamera, kuna ukweli kati ya wewe na Kabocha kuwa na mahusiano?
Nje ya kamera hakuna ukweli kitu kama hicho kwamba mimi na yeye tuna mahusiano.
Na haujawahi kuwaza kidogo?
No. Nje ya kamera ni mtu na partner wake. Tukikutana kwenye sini ni mtu na mpenzi wake. Kwa sababu tunaiheshimu kazi. Hapa tumekuja kufanya kazi. Tukianza kuleta mahusiano na kuhakikishia the way ambavyo namchamba Kabocha, sitoweza tena kumudu kwa sababu atakuwa
Ni mpenzi wako.
Ni mpenzi wangu.
Basi bwana, haya ndio alikuwa mazungumzo yetu pamoja na Tete kutoka TripleMedia ambaye ametueleza mambo mengi sana. Natumaini pia umejua vitu vingi kupitia maswali na majibu ambayo alikuwa anatupa. Jina langu mimi ni Kido, kama kawaida nakwambia endelea kupitia katika mtandao wangu wa Instagram kama Kido141. Sasa tunamaliza hivi. Hawa Sell and Buy, endelea kuwatafuta ili wanunue na wakuuzie bidhaa ambazo ziko used. Alafu endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Triple Update. Sasa Tete atatufungia, atatuchekesha ili na sisi tucheke, tumuone jinsi gani anavyoongea na kuchamba pia. Alafu atatupa mawasiliano yake kama Instagram page yake, namba zake za simu kama atataka kuzitoa, and also atuambie neno moja vijana wa kike ambao wote tunamtazama kupitia Zero Factor Exclusive.
Kwanza nataka nikuulize swali shogangu, nani anakuonea mtaani? Maana mimi ndo kiboko ya matatizo yote atakayokusibu. Mbwa yoyote atakayekusumbua wewe, niambie. Nifuate Instagram yangu DM nitakujibu. Instagram yangu natumia tete_ushuzi_. Nina underscore hizo mbili mtandaoni. Natamba balaa. Nifuate DM nitakujibu, ni follow Instagram yangu. Mimi sichekeshi ila ninafundisha tabia. Upo nyonyo? Kama unakaa subiri mimi nikuchekeshe, hiyo imekula kwako. Fanya sukuna ndefu ukisimama Ubungo Morogoro unapaona, wala hata sikuogopi. Nataka kuwaambia wasichana, hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Tena hasa ukijiamini katika swala ambalo unaona wewe mimi ili nikilifanya itanifikisha mbali. Kujiamini ndio kila kitu. Wanawake tunaweza. Tena mnaweza. Ila ukijifanya wewe mama nyumbani ukafunga kanga mbili ukakaa kibarazani atakushinda. Kwa dunia hii na serikali hii ya mjomba wako Mwangaruka, usipopambana utakula mchele mbichi. Wanasema hivi, nazi zimepanda bei. Pwani na bara wote tunatumia mafuta. Nimemaliza.
Jamani, tumemaliza design hiyo. Until next time, usikose kumfuatilia msanii ambaye tutakuwa naye next kutoka TripleMedia. Bye bye.